Surprise yenyewe tusubirie.
Yaani watu wa Mwanza wanatakiwa wafike kwa wingi sana kwa sababu kuna surprise nyingi sana. Msanii wa nje tumemtambulisha ni Sho Madjozi, lakini tuna wasanii wa nje wawili ambao wanakuja kwa surprise. Kwa hiyo wasikose.
Sawa, Nandy. Wasafi Festival ile kabla ya kuahirisha hapa katikati, Alikiba alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao wanakusupport sana.
Sure.
Yes, alienda kuzindua Wasafi Festival Kigoma, I think ya last time ilikuwa Kigoma pia mlianzia pale.
Yeah.
Alienda eh? Nandy Festival ilikuwa? Ah, Nandy Festival, sorry. Hatujamuona Alikiba sasa ahusike kwenye matamasha yako. Hilo labda kwa mtu ambaye anajua ukaribu wako na Ali, unajua, na pia tumeona kwa kwenye EP yake pia kwa karibu mkubwa sana. Hebu tueleze kuhusiana na hilo.
Sana.
Mbona tujamuona au yeye ataenda kuperform
Ndo kwanza tuko sehemu ya pili and kaka zangu wote unaowajua watanisupport.
wote?
Wote unaowajua watanisupport.
Tumuone Diamond wa Nandy Festival?
Lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo Alikiba tutamtangaza mkoa ambao ataenda very soon, lakini kwa Mwanza niko na kaka zangu kama unavyoona. Yeah.
Sawa, mi naomba kuuliza kuhusiana na kilichotokea katika mkoa uliopita. Tuliona kuna hospitali pia ilienda kupata faida kutokana na festival. Sijajua kwa Mwanza ni sehemu gani ambapo watu labda wajazane hapo kwa ajili ya kupata kile ambacho kilitokea mkoa wa Dodoma. Naamini pia wana Mwanza watahitaji hilo na wanatamani pia ikifika pale waipate hiyo location.
Well, kurudisha kwa jamii ni kitu ambacho okay, kurudisha kwa jamii ni kitu ambacho always tunakifanya as kama timu ya Nandy Festival. And timu yetu ambayo iko Mwanza ina organize na inaendelea kuorganize. Tukifika tu tutawajulisha na mtaona kwenye mitandao ya kijamii ni kitu gani tutaenda kukifanya. Lakini hiyo ni part mojawapo ambao ipo katika tamasha letu. Yeah.
Kuna baadhi ya nyimbo nyingi pia wasanii washa perform kwenye stage, watu washaona burudani ya hizo ngoma.
Yeah.
Kadri matamasha yanavyoendelea, naamini mashabiki pia wanapenda kuona zile dramas ambazo zinatokaga on stage, labda Billnass bingwa sana anafanyaga hizo, mara kaingia akafanya hivi, mara kaingia akafanya hivi, zinaleta matashtiti kwenye festival hizi.
Sure.
Hii ya Mwanza sijajua nani pengine anashuka helicopter, naye anatokea kama daktari, naye anatokea kama mwalimu, ili kuongeza wigo wa shows ambazo pengine Tanzania nayo ikaingia kwenye A-list ya nchi ambazo matamasha shows yanafanyika, tukasifia zaidi waandishi habari kama ambavyo wanafanya Mbefe.
Sasa ndo surprise. Tutakuwa live TVE. Kaeni karibu kabisa kwenye mitandao ya kijamii ambayo nyinyi wenyewe mtayapeleka na vyombo vya habari mbalimbali. So msikose. Yeah.
Sawa, kuna swali jingine limetokea hapa kwa kumalizia kabla tujampa nafasi Sarafina, Yami. Maana Yami naye naona kavaa kisamia Samia. Kuna mtu ameuliza swali lile ambalo alimuuliza Billnass. Tunafahamu kuna matamasha hayo mengine kama hilo la Wasafi Festival. Vipi, kwa sababu ndio kiongozi, msimamizi na ndio imebeba identity yako, ina maana inatakiwa uwepo karibu kwenye kila tamasha. Ukiapproachiwa kule kama msanii kwenda kuperform, hapo unalipi ama haitawezekana kwa msimu huu kwa sababu matamasha yanagongana?
Well, kiuhalisia itakuwa ni ngumu kwa sababu kama ulivyosema, mimi kuna simama pia kama mkurugenzi, kama msanii, and lazima kila kitu kiende sawa. Lakini sijajua kwamba nani atamaliza wa kwanza au nani atachelewa kumaliza. Kama nikimaliza wao wakiwa wanaendelea, definitely ninaweza kwenda. Yeah.
Sawa, nafikiri tungemkaribisha Sarafina naye tusikie na Yami tuwasikie kuongea.
Mazi mic ziko sisi tunafanyaje?
Labda msogee karibu.
Nakupisha yani.
Haizi tuna siku hizi tu.
Yami naye atakuja huko.
Hadi huko.
Yaani atapita.
Sawa, Sarafina karibu, tuambie umejiandaaje kwa ajili ya tamasha la Nandy Festival na misimu iliyopita kama pia ulipata nafasi ya kuperform, unawaambiaje Mwanza ni kwenu? Mike is up.
Hello guys. So, kwanza I'm very excited kuwa part of this. Unajua it's a big thing for Nandy. It's a big thing for tasnia yetu.
Unajua, kwanza kabisa tu nimpe maua yake kwa sababu kufanya kitu kama hiki kwa mwendelezo akiwa ni anakibeba yeye, it's something ambacho it should be appreciated kwa sababu sio kitu rahisi, niseme tu. So this is actually my second time kuwa kwenye stage ama platform ya Nandy Festival. First time nafikiri nilikuwa bado naanzaanza, and then nafikiri Nandy alinipa hiyo nafasi ya kuweza kuperform kwenye platform yake, na this time around tena nimepata kuweza kupata nafasi ya kumsupport tena. Kwa hiyo I'm actually really looking forward to it, na nafikiri show zetu mnajua sio ndogo ndogo na kazi zetu tunazichukulia serious sana. Kwa hiyo hatui kama panya, tukifanya kazi lazima mtatukumbuka. Na mi niseme tu kwamba nakuja nyumbani kwenye platform ya Nandy Festival. Mi nafikiri wana Mwanza wajiandae, kwa sababu mimi nafikiri tumejipanga vizuri.
Kabisa. Tuko vizuri.
Sawa.
Yaani sogea kule.
Marume vipi?
Lakini si ndio yale yale itabidi nisogee.
Nataka katize kwa mbele hapo huko.
Eh.
Na utuambie, karibu sogelea mic mbele, utuambie ni mara yako ya pili unaenda kuperform Nandy Festival na unaenda
Naona kama verse rap.
Ipi ya kwanza?
Mwanza, lakini pia umetuvalia naye vazi linalofanana na Nandy, tunaliita Samia, suti za Samia. Kwa hiyo tuambie why na umejiandaje?
Ya kwanza kabisa nimejiandaa vizuri kwa ajili ya hii Nandy Festival ya Mwanza.
Yami sauti, yami sauti.
Nimejiandaa vizuri na hii ni mara yangu ya pili naenda kuperform Nandy Festival. Mara ya kwanza nimeperform Kigoma, so nimepata experience jinsi festival zinavyofanyika. Kwa I hope Mwanza nita improve zaidi na maandalizi yapo vizuri kabisa.
Vazi ulovaa, angalia kule kamera.
Eti Danandi nisaidie. Mwache. Well, kama tulivyosema, of course, yeah, kama tulivyosema, tunasema tena.
Basi msaidie kama ulivyosema.
Hili vazi ni vazi special kabisa kwa rais wetu kipenzi, mama yetu Samia, and tuko hapa kuliwakilisha mataifa yote walione vazi la mama yetu la suti linavyong'ara. Hatujaishia hapa, tumewaambia tuna rangi tofauti tofauti kama mnavyoona, the African Princess, mtoto wetu kabisa, tumeona sio mbaya na yeye akipendeza na vazi la mama yetu. Yeah.
Kwenye show ndio itakuwa mambo hivyo ama itakuwaje?
Sasa si uje?
Pendeza wewe, unapendeza lakini. Nandy, labda kumalizia ungetusaidia jambo moja.
Amependeza ya.